Nikupongeze sana kusema kwamba labda hiyo timu ambayo imeingia katika mashindano ya Yamle Yamle tukaichezesha na Yanga. Nikiri kwamba Zanzibar kwanza tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza wakafika mbali kimchezo. Kwanza niseme hilo. Na mimi nina imani kwamba mechi hiyo ambayo itachezwa siku hiyo, tusione kwamba labda tumepanga na timu moja kubwa sana ambayo ni Yanga. Wale mimi nina imani kwamba hata kiumri wanakuwa wanaweza wakaendana kiumri. Lakini pia niseme kwamba ni moja kati ya kuwapa uwezo na hawa jinsi gani ya kuweza kucheza na timu ambayo wanaweza kupambana na mshindi akapatikana. Kwa hiyo nikwambie kwamba tusiogope kwanza kuona kwamba labda tumeleta Yanga, lakini pia tumeleta na huyu Meline City kwamba kucheza na timu ambayo kama itakuwa imewazidi kiuwezo, mimi naona hakuna. Na kwa sababu wale pia walicheza katika michezo yao, mwanzo zilianza timu 52, zikaenda zikafika 32, wakaja mpaka 16, zikaingia 8 bora. Mwisho wa siku tukaona kwamba na wao pia hawa wameibuka kidedea, kuonekana kwamba ni washindi katika zile mechi zote ambazo wamecheza. Lakini niseme kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri na vijana wetu wanaweza pale pale katika uchezaji wao, lakini kuna wengine ambao mule wanaweza kupata ajira na kuna wengine wataonekana ni nyota pengine hata kuliko hao tunawategemea kutoka kwenye timu ambayo tunaiona kwamba ni kubwa kulingana na hii timu ambayo inaweza ikacheza nayo.
Meline City tunakumbuka hali na wengine hakunaga, tushawahi kufanya mashindano tulikuwa na combine hapa. Pemba combine, Unguja combine, remember? Na wakati wa mashindano haya ligi inasimama. Kwa hiyo tulichokuwa tunataka kufanya kidogo ni kama marekebisho ya kuchagua talents kama alivyosema katibu, kwa na combine ambayo itakuwa very strong, very competitive, pengine kushindana na timu nyingine. Tusidharau wachezaji wa Zanzibar. Naomba ieleweke. Kwa mfano, timu kutoka Pemba ambao thamani ya timu ya Jamhuri ni chini ya mchezaji mmoja tu wa timu kubwa kama Simba au Yanga. Mliona Jamhuri alivyocheza na Azam, alivyocheza na Simba, hapa alipokuwa mpaka 9 minute ndio wanashinda. Kwa hiyo uwezo wa uchezaji wakati mwingine ni sawa sawa wachezaji wa Zanzibar na Tanzania bara, labda kuna vitu vya ziada kidogo. Kwa tunaamini kwamba hii inaweza kaongeza ile appetite kwenye mashindano. Kama Manila City wakisema hatuna wachezaji kabisa, tutaangalia option nyingine ya kutafuta best players, tuwe na strong team Zanzibar ambayo itakuwa competitive, itakuwa na ushindani mkubwa.
Mkubwa.
Na hii ni special exemption, na ndio maana kwenye kamati hii kuna watu watatu heavy, top heavy wa ZFF. Kuna rais mwenyewe, kuna katibu mkuu Hussein Hamada ni katibu mkuu, pamoja na club licensing manager Mr. Mbaro.